Ni kutoka 255 all the way from Tanzania, mtangazaji wako hapa Masesyo Online TV na kuletea update kali, na unazidi kuwa mjanja na unazidi kuwa wa kijanja kabisa. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana na notification, na kwa wewe ambaye tayari usha subscribe na kutani ni kwambie asante. Ya, na today nimekuletea update kali ni kuhusiana na wasanii wa Wasafi na waongelea kama Diamond Platnumz na muongelea msanii kama Vanny Boy, Rayvanny Mbeya Boy. Ya, na tutaiongelea lebo kubwa ya Konde Gang Music. Tunajua Konde Gang Music Worldwide ni lebo ambayo inakuja kuisumbua Wasafi, na Diamond Platnumz anahaha kumdhibiti msanii Harmonize. Ya, na ukiuliza mtu yoyote mtaani au ukamuuliza any somebody mtaani kuhusiana na beef la msanii Diamond Platnumz na msanii wake aliyemlea, yani kinyago chake ambaye namuongelea msanii Harmonize, ni kitu ambacho kinatendi sana na kumake headline. Tunajua msanii Harmonize amekuja kwa mbwembwe sana na amekuja kwa kishindo sana kutokana na trending zake zinazotrendi mitandaoni. Tunajua msanii Harmonize mwezi wa 3 tarehe 14 aliachia albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la Afro East, na baada ya kuachia Afro East albamu yake imeenda na imefika streaming ambazo zimeishinda albamu ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la A Boy from Tandale. Albamu ya Harmonize Afro East imekuja kukita na imekuja kutendi Afrika nzima. Ukija kuona Harmonize anakuwa proud sana na anajiproud kusema kwamba albamu yake Afro East imempa mafanikio, japo corona imeingilia kati. Ingesinge kuwepo corona, basi albamu ya Afro East ingefika hata Billboard, yani ingefika duniani kote ya. Na msanii Diamond Platnumz tunajua alimzindua msanii wake mpya pale record label ya WCB Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la I Am Zuchu. Ya, Zuchu ni msanii mpya wa WCB Wasafi na ni msanii ambaye Diamond Platnumz alimtambulisha kabisa, na tukaja kuona msanii Harmonize alimwiga Diamond Platnumz kumtambulisha msanii wake. Ya, Harmonize naye alimtambulisha msanii wake ambaye anafahamika kwa jina la Ibra. Ibra Music ni msanii mpya kabisa wa Harmonize ambaye anakuja kutamba sana kwa kasi na amekuja na EP yake ambayo inafahamika kwa jina la Steps. Steps ni EP ya msanii wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Ibra, huku Diamond Platnumz na Zuchu aliachia EP ambayo inafahamika kwa jina la Am Zuchu. Kwa hiyo unakuja kuona Harmonize ni mtu ambaye anamwiga sana msanii Diamond Platnumz na vitu vingi anafanya kwa kupitia mgongo wa Diamond Platnumz. Je, unaona iko sawa au vipi? Usisahau kutopisha comment yako sehemu ya comment section, huku msanii Rayvanny naye anajifikiria afanyaje akimwona Harmonize mafanikio kama.